Ninawapongezeni nyote 25 mliopo na ambao wako kwenye kazi maalum wameshindwa kuwepo hapa, kwa namna ambavyo mliweza kushiriki mafunzo yale. Kwa hiyo tuendelee kuwatumia ili kufanikisha malengo mbalimbali ya mafunzo ambayo wenzetu kule wako mbele sana, wana mambo mengi, wana facilities nyingi za kufundishia na kadhalika. Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kuwatumia. Mafunzo hayo ya kutoka taifa kubwa linaloheshimika lenye teknolojia ya hali ya juu katika masuala ya training, na hivi vyeti ambavyo mnakabidhiwa punde ni alama, mvilete tuvisajili. Hizi ni CV.
Nishukuru ubalozi wa Marekani ambao wao ndio walokuja kutufundisha na kutujengea uwezo katika kuchunguza hati mbalimbali zikiwepo hati za kusafiria, yani passport pamoja na visa. Lakini la pili nimshukuru na nimpongeze afande mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Afande Camillus Mongoso Wambura, kwa kuwa na mahusiano mazuri na ubalozi wa Marekani ambao umepelekea ubalozi huo uweze kuandaa mafunzo ambayo wamekuja kutufundisha sisi hapa chuoni. Kutufundisha sisi wakufunzi hapa chuoni kumetujengea uwezo na sisi kuweza kutoa au kufundisha kozi hii kwa askari mbalimbali hapa nchini.
Napenda kushukuru Ubalozi wa Marekani, Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam na uongozi wake kwa ujumla kutufanikisha sisi kama wakufunzi wa hapa chuoni kupata mafunzo ya uchunguzi na kubaini nyaraka mbalimbali kama visa za kusafiria, pasipoti na vitu kama hivyo, ili kubaini namna ambavyo watu wanaweza kubadilisha taarifa na nyaraka hizo muhimu. Mafunzo haya kweli yametupa sisi mwanga na tutaweza kuwafundisha wanafunzi na wakufunzi wengine ambao hawakuweza kushiriki ili iweze kuwa msaada katika Jeshi la Polisi Tanzania.